Warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, na kama utakuwa ni mfuatiliaji wa video zetu au klipu zetu zinazorushwa kupitia TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani, nafikiri kwenye klipu hapo nyuma, nafikiri unaiona hapo pia ya Sheikh mmoja ndio Sheikh-Athman Oyolo ambaye kwamba aliweza kuzungumza kuhusu swala nzima la kuhusu ardhi ya Waislamu ambayo kwamba inapatikana pale Bugengi, kuna msikiti na madrasa, akisema kwamba akimtaja shekhe mmoja ambaye kwamba ni sitaweza kumtaja, akimtaja shekhe huyo kwamba watu wa Busia wanamchukulia kama Mungu, watu wa Busia wameweza kama kumuogopa vile, na mambo mengi akazungumza kuhusu swala nzima ya huyo shekhe ambaye kwamba sitomtaja. Na hapa tunaye shekhe wetu, ustadhi wetu ambaye kwamba ni mkazi wa eneo hili la Bugengi. Nafikiri pia yeye ameona klipu hili pia akasema na yeye ana moja mbili tatu kutoka kutueleza ile shekhe aliyozungumza ni ya kweli ama ni vipi. Tunaye shekhe hapa atajitambulisha jina lake na pia tutaingia moja kwa moja kwa yale maongezi ya Sheikh-Athman Oyolo akizungumza na kumtaja shekhe fulani huyu ambaye kwamba ndio msimamizi na eneo hile la Madrasatu Bilal Islamic Center ambayo kwamba ndio ilitajwa ndio jina la madrasa ile pale. Na shekhe hapa tunamfahamu jina lake. Assalamu alaykum wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali shekhe?
Alhamdulillah.
Mashaallah. Kabla tujaanza, pengine kwa faida ya mtazamaji angependa kufahamu jina lako, unaitwa nani?
Alhamdulillah, mimi kwa majina naitwa Sheikh Abdul Hakim Burhan Hassan Almaruf Sultan.
Mashaallah.
Naam.
Vipi, wewe ni mkazi wa eneo hili la Bugengi?
Mimi ni mkazi wa eneo hili la Bugengi na mimi ndio mwenyeji mkuu wa hili eneo la wapi la Bugengi hapa Busia.
Ah, mashallah. Pia samahani, pengine kuna clip huu iliweza kusambaa sana kwa mtandaoni ya shekhe mmoja aitwa Sheikh-Athman Oyolo akizungumza swala nzima la kuhusu ardhi ya Waislamu na msikiti unaopatikana eneo la Bugengi ambapo kwamba iko chini ya organization inaitwa Ummu Salama, chini ya shekhe fulani ambapo kwamba siweza kumtaja jina, ambapo kwamba alimtaja sana huyo shekhe kwamba watu wa Busia wanamchukulia kama Mungu, hiyo sehemu ni ya Waislamu, lakini huyu shekhe ambaye kwamba alimtaja jina akasema kwamba hiyo mali ni ya mtu binafsi. Sasa sijui ile swala limekaa vipi kama mwenyeji wa eneo hili la Bugengi.
Naam, kuhusu swala hilo, maanake hiyo klipu nilisikia kweli, na kidogo kama mimi ambaye nimesoma dini sikuona vizuri kwa shehe kama yule Uthman kuweza kuzungumza kwa ubaya dhidi ya shehe ambayo kwamba ni muhtaram katika nchi hii ya Kenya na kando ya nchi ya wapi ya Kenya. Kwa kweli wewe kama ni alim, ni msomi, mambo ya usomi ama ya wasomi wanaenda kwa wasomi,
Tayib,
mambo ya wasomi hayaendi nje.
ndio.
Nikaona kuwa kidogo huyo ambaye kwamba ni Sheikh Uthman Oyolo wa Busia na usomi alionao kateleza, ikiwa ana ishu na yule shekhe ambaye ni Sheikh Khalfan Khamis ambaye ni mtu maarufu anajulikana kwa usomi wake na cheo chake alichonacho katika nchi na nje ya nchi, huwezi kufanya nini?
Naam.
Kuyazungumza tu hadharani, kila ukipata microphone ama kila ukipata umma unazungumza ukimlalamikia, ukifanya hivi na hivi.
Naam.
Kwa kweli nikaona sio vizuri alilolifanya shekhe wetu huyu wa Busia Uthmani Oyolo.
Naam.
Kuhusu kusema kuwa watu wa Busia wanamchukua yule bwana kama Mungu, kakosea. Yeye kama msomi anajua Uislamu uko wapi, Uislamu kwa binadamu uko wapi, na Uislamu kwa Mungu uko wapi. Kakosea. Usio ukamleta binadamu ukamfananisha kuwa Mungu, akisema kuwa watu wa Busia wanamwogopa kama Mungu. Yeye msomi pale. Haya ni mazungumzo ambayo kwamba ni maovu ambaye yafaa fanya nini, atoe msamaha kwa Waislamu wa Busia kuwa niliteleza kumtaja bwana fulani kuwa kama nani, kama Mungu, eti anaogopewa. Hakuna Muislamu Wa Busia ama Muislamu yoyote ambaye anaogopa binadamu mwenzake, na ni mafunzo ambayo kwamba yako ndani ya Uislamu.
Mwenzake.
Usiogope binadamu, ogopa nani?
Tayib. Mwenyezi Mungu.
Allah.
Tayib.
Usiabudu binadamu, mwabudu nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo anapochukua binadamu akamfananisha na Mungu katika misemo zake, tunakuta kuwa shekhe wetu Othman Oyolo, siwezi jua ama siwezi tabiri elimu alionayo inamfikisha ama alisomea kiwango kama hicho, ndiye amtabiri yule bwana amweke katika hali ambayo kwamba haifai, na hakuna Muislamu wa Busia ambaye ashawahi thibitisha ama ashawahi ongea mbele ya Sheikh Othman Oyolo kuwa mimi Sheikh Khalfan namuogopa kama Mungu, hakuna. Kwa hivyo pale shekhe wetu Othman Oyolo kateleza.
Na pengine Sheikh Samahani akizungumza pale swala zima kusema kwamba ile ardhi ya Bugenyi pale ambayo kwamba imepewa jina Bilal Islamic Center, alisema ni mali ya Waislamu wa Busia. Na sasa Sheikh yule Khalfan ambaye kama umesema jina lake alikuja Busia akapewa aendeshe pale kama madrasa, lakini akasema akabadilisha ile jina ilikuwa pale mwanzo la Busia Muslim, nafikiri kitu kama ilikuwa mali ya Waislamu wa Busia, lakini swala lake akasema kwamba ikaikwa jina inaitwa Umu Salama. Sasa akasema hii ni mali ya mtu binafsi ambayo kwamba Muislamu haruhusiwi kufanya kitu chochote pale. Sasa sijui hapa pia inakaa vipi?
Kwa kweli alahi, upande huo wa kusema ardhi ilikuwa ya watu gani ikaenda hivi, mi siwezi zungumzia, maanake Mwenyezi Mungu pia anatukataza usizungumze kitu ambacho kwamba huna elimu nacho, waweza ukazungumza mwisho kuwa ukafanya ukakosea ama ukakosea baadhi ya watu.
Nacho mkosea. Naam, watu.
Mimi kitu ambacho kwamba najaribu kuzungumzia ama ujuzi, yani ninavyofahamu ni kuwa pale kuna msikiti na kuna madrasa.
Naam, naam, naam,
Ufahamu wangu umenifahamu, kuna msikiti na kuna nini madrasa na kuna na mambo mengineyo.
na madrasa.
Huu ndio ufahamu wangu, umeelewa?
Naam,
Lakini ufahamu wa kusema kuwa yule bwana ardhi ile ya Waislamu wa Busia, yule bwana Sheikh Khalfani kuwa amedhulumu.
mhm.
Maanake nataka nazungumzie msemo ambao kwamba Sheikh Uthman Oyolo anapenda kuurusha sana, akisema kuwa Sheikh Khalfan amekuja Busia kuwadhulumu Waislamu wa wapi?
Tayib, tayib, wadhulum, ndio wa Busia.
Wa Busia. Mwanzo shekhe wangu, nataka ufahamu kuwa huyu Sheikh Khalfan anayemtaja
Naam.
ni mwenyeji wa Busia.
Mhm.
Huyu Sheikh Khalfan anayemtaja, je, watu wa Busia wanafahamu kuwa ni mzaliwa wa Busia?
Inasemekana yeye ni mkazi na mwenyeji wa Kisumu kwa maelezo niliyosikia.
La, la, Sheikh Khalfani ni mzaliwa wa Busia.
Pengine tupe faida, ni mzaliwa wa wapi?
Sheikh Khalfani kazaliwa kijiji kinachoitwa Siopot.
Mhm.
Siopot iko ndani ya nini? Ya Busia County. Tafahamiana?
Naam.
Vile Sheikh Oyolo ama Uthman Oyolo asili yake ni wapi? Bunyala, kama sijakosea, kama sijakosea hilo jina Oyolo asili wapi?
Mhm. Bunyala ni Busia pia.
Bunyala, Busia pia.
Mashaallah.
Kwa hivyo huyu Sheikh Khalfani ni wa Busia, Siopot ni hapa,
Mhm. Kwa maana hiyo sasa Sheikh Khalfan ana haki pia kufanya maendeleo ya Kiislamu ile Busia.
na kwa sababu ni mwenyeji wa wapi? Wa Busia.
Wa Busia. Mhm. Mashaallah.
Lapata mambo ya kheri anapoyapata kule juu lazima yasukume watu wapi?
Wa Busia.
Ayasukume Busia, maanake huku ndio kwao.
Mhm.
Kwa hivyo pataka nilainishe wazi, mtu anaposema kuwa bwana katoka nje, sawa, kaja katika mji wetu wa Busia, kaja kutunyanyasa sisi watu wa Busia, hapa ni makosa.
Mhm. Naam. Naam.
Yule bwana hakutoka nje, yule bwana ni mwenyeji wa wapi? Wa Busia, kazaliwa Busia.
Mhm.
Hapo iko wazi, sio masala ya kusema mtu wa nje, si mtu wa nje hapa.
Iko wazi kabisa.
Ndio pale wakati Sheikh Uthman anapozungumza afahamu anamzungumzia mtu mwenyeji wapi?
Wa hapa.
Wa hapa hapa Busia.
Lakini pia katika klipu yake akisema kwamba umejaribu kumwita shekhe katika vikao na Waislamu kuhusu swala nzima la hilo ardhi pale na madrasa, lakini anasemekana shekhe hataki kufika kwenye kikao, ameita mara ya kwanza, mara ya pili, hataki kuhudhuria kwenye kikao. Sasa sijui pengine una ufahamu wote kuhusu hilo.
Naam, napomfahamu Sheikh Khalfan kwa kweli ni mtu ako busy, shughuli zake sio shughuli za humu nchini peke yake,
Naam, naam,
sawa.
Naam,
Waweza kuwa unamuita kwenye kikao kuja kukaa na Waislamu wa Busia mathalan, yani tutumikie neno kama Waislamu, na pia nitakuja nijenge swali hapa, sawa.
naam, naam, Naam.
Wakati ambapo umetenga hiyo kikao, ikampata taimu hiyo hayuko nchini Kenya, amesafiri, ameenda katika shughuli ima ni Mamlakatul Arabia, ambaye sana sana huwa anakuwa na ashghal ama shughuli zake kule za durus kwa umma.
Tayib.
Amealikwa katika durusi kule, ako huko kwa muda wa mwezi mmoja, na wewe hapa Busia huna habari, Unamhitajia, unatuma mabarua, unatuma, unamtumia SMS.
Naam, habari.
Kawaida mtu kama ako nje, simu ikiitana inaweza ikaitana tu, ukaona jamaa amenilenga bana shekhe, kumbe hayuko, lakini aitana tu, ama ameiona anaweza kupiga, lakini credit ikifanya nini, yalika.
Kweli. Tayib. Kweli.
Sasa hapo naomba kila kidogo katika kauli kama hiyo isiwe inachukuliwa ishu kubwa kuwa anaitwa kwenye vikao Hahudhurii, ikaonekana ni madharau.
Hahudhurii.
La, huenda wakati ambapo kwamba anaitwa hayuko, na wakati ambapo kwamba anaingia ameshikika na hili na lile na lile, fahamu.
Hayuko. Tayib. Naam.
Na mtu kama msomi lazima ataelewa.
Tayib.
Wewe kama msomi huwezi ukasema ah, nimemwita huyu bwana Sultan, lakini hakuyasu waamke pahala popote, hutaki kujua. Waislamu wako pale, wasiokuwa Waislamu wasio wamwaga tu huko.
Tayib.
Huo ni ukosefu wa nini? Wa utaratibu wa elimu ulioifanya ulioisoma.
Tayib.
Kuna mambo ambayo kwamba yanakuwa na mipaka, usizungumze kila mtu tu. La takun tartaran, la takun tartaran,
Tayib. Tuzungumze
usiwe ni mtu wa kumwagamwaga tu. Kuna maneno mengine pima, pima kwanza, nikimwaga haya mwisho wake itakuwa vipi?
Itakuwa vipi?
Atafahamu vipi yule? Atafahamu vipi fulani?
Naam.
Kwa hivyo usikuwe mtu wa kufanya nini, wa kumwagamwaga. Kwa hivyo kauli ya kusema kuwa analenga ama anadharau Waislamu wa Busia, hiyo kauli ni potevu.
Na pia samahani, nikuulize swali ambaye la mwisho pia tukiweza kumalizia kipindi chetu, na vipi una ukaribu na Sheikh Khalfan?
Naam, Sheikh Khalfan nina ukaribu na yeye.
Pengine nimeuliza hili swali kama tutaweza pata wasaa na fursa, pengine ni mtu ambaye yuko busy, lakini Mwenyezi Mungu akutujalia pengine kupitia bao kwa njia yako, pia watazamaji pia wangetamani kusikia sauti yake, kama yeye pia katika haya aliyozungumza Sheikh Athman, pia yeye azungumze kuweza kufahamu pia, kwa sababu yeye ndio mlengo kabisa aliyetajwa katika ile clip, na kama tutaweza kupata wasaa na muda kuzungumza na yeye pia angalau mawili matatu, pia aweze kuweka wazi Waislamu wasiwe pia wanamuelewa vibaya, waweza kuuliza watu, mbona ni Sultan amezungumza, mbona si Sheikh Khalfan?
Naam.
Kwa hiyo katika hapo itakuwaje?
Naam, kuhusu Sultan amezungumza, sio Sheikh Khalfan amezungumza. Kitu ambacho kama mimi nataka kuweka wazi ni moja, kabla ya kusema kuja kujibu swala la uhusiano na Sheikh Khalfan. Hata wewe hapa hivyo una uhusiano na Sheikh Khalfan. Kwa hivyo wewe tena una uhusiano kwa sababu wewe ni Sheikh, yule ni Sheikh. Upo Sheikh wangu?
Naam,
Wewe ni Sheikh, yule pia ni Sheikh.
Unaotumia balagha sasa.
Wewe ni Muislamu, yule ni Muislamu. Almuslimu Aiwa.
Akhul muslim.
Kwa hivyo wewe tayari una uhusiano na nani? Na huyo Sheikh Khalfan.
Tayib.
Kitu ambacho kwa nataka kuweka wazi ni kuwa Waislamu wa Busia tusipotezwe
Naam. Tayib.
na kauli ya shekhe wetu Oyolo ya kusema kuwa Sheikh Khalfan amegrab shamba ya nani? Ya Waislamu wa Busia.
Naam.
Hiyo kauli tusipotezwe kuwa Sheikh Khalfan amedhulumu Waislamu wapi? Wa Busia. Shekhe, unafahamu mtu mwenye ana grab ama mtu mwenye anadhulumu shamba kufanya vipi? Utapata pale Bugengi kama ni kitu iligrabiwa, sawa, hakungejengwa wapi msikiti pale, Tungeona nyumba ya nani?
Naam. Naam.
Ya Sheikh Khalfani ndio iko wapi?
Iko pale.
Iko pale.
Naam.
Lakini ukienda kuzunguka pale hakuna nyumba yake.
Naam.
Upo Sheikh wangu?
Ipo.
Kwa hivyo kauli ya kusema aligrab hakuna.
Ukienda pale hakuna ua ama ukuta umejengwa mrefu na kisha ikaandikwa pale ungwa kali, hii ni mali ya mtu binafsi.
Naam.
Utakuta ukienda pale ni kiwanja kiko wazi barabarani, kila anayepita anapiga jicho lake anaangalia.
Tayib.
Kwa hivyo kauli ya kusema aligrab katika mdomo wa Sheikh Oyolo yafaa itoke, anamvunjia heshima yule bwana.
Grab. Naam. Naam.
Na pia nimetangulia kusema kuwa ni bwana ambaye kwamba ni muhtaram, ameyafanya makubwa, si Bugengi peke yake.
Tayib. Naam.
Kwa taarifa ambayo nataka iwe faida kwa Waislamu wa Busia ama Muislamu yote ambaye atasikia klipu, huyu bwana ambaye Sheikh Oyolo jina lake limekuwa kwa mdomo wa yani mdomo wa Sheikh Oyolo umekuwa jela Sheikh Khalfan kulitamka bila kujua ni mtu aina gani.
Tayib.
Huyu bwana ametufanyia makubwa sana sisi watu wa Busia.
Naam.
Nikizungumzia tu Busia,
Naam.
Port Victoria, msikiti huko huko Sheikh Khalfan aliwajengea, aliwatafutia wadhamini wakajenga msikiti huko kule sehemu.
Naam. Jenge. Mashaallah.
Tafahamiana?
Naam.
Tukija sio Port, Sheikh Khalfan atafuta wadhamini wakatujengea msikiti wapi? Sio Port.
Sio Port. Mashaallah.
Tukija Funyula, angalia huyu Sheikh Khalfan ambaye Oyolo namtaja kwa ubaya tu, yaani kazi anaangalia vitu ambavyo kwamba vingine haangalii mazuri ya yule mtu.
Naam. Naam.
Funyula, ukienda Funyula kuna sehemu hata ustadhi wetu mmoja ni imamu katika huu msikiti ambao kwamba yeye Sheikh Khalfani kaujenga,
Tayib.
kawekea Waislamu pale.
Mashaallah.
Ukija Bumala, msikiti ambao uko Bumala, Sheikh Khalfani.
Amejenga.
Matayos, Sheikh Khalfani kawajengea.
Allahu Akbar.
Mabale kule chini, msikiti ambao uko kule Waislamu wanaswali wa Busia, Sheikh Khalfani katafuta mdhamini kajenga.
Nabali. Tayib. Mashaallah. Naam.
Kuna sehemu hapa Busia si ni Omari, Omeri, kuna msikiti pale ambao unaitwa Muallafa.
Omeri. Muallafa. Tayib.
Ule msikiti, hii ni faida kwa Waislamu wa Busia, mwelewe Sheikh Khalfani mtu amefanya mangapi mazuri katika mji wetu sisi wa Busia.
Naam, kabisa.
Kajenga, kaleta mdhamini, kajenga msikiti wapi?
Muallafa.
Muallafa.
Omeri. Tayib.
Mnafahamu ambao uko pale Omeri na unakuza watu, kila msikiti una harakati.
Ndio. Mashallah. Tayib.
Tafahamiana. Hii hapa markazi ya Bugengi, sisi wenyewe
Uzembe wa
uzembe wetu ndio umetufanya markazi imekuwa hivi. Na hapa haya ambayo Uthman ameamka nayo, wengi Waislamu wa Busia hawajui yeye ana lengo. Na sisi tunataka tumuite atuambie lengo lake haswa nini ni lipi, maanake hii kitu ilikuwepo.
Pengine mshawahi muita mkakaa naye chini mkazungumza naye huyu Sheikh Oyolo?
Sheikh Oyolo, shekhe atakaa na nyinyi vipi? Sheikh Oyolo kwanza anapokaa na mwanzo anadharau za ama hapa watu wa Busia ndio anajiita msomi. Kwa hivyo anapowaita hataki kuambiwa, ataambiwa vipi? Okay, mimi sijawahi kaa naye. Ni mtu akutana katika harakati, twaswali msikiti mmoja, kuna harusi twakutana pale basi, lakini masala ya vikao si tuitane, hatujawahi.
Naam.
Umeelewa? Lakini nakwambia ana malengo yake binafsi, ana malengo yake binafsi, lakini anataka kujumuisha kuharibu jina nini la watu fulani.
Naam. Pengine tukimalizia kipindi chetu kwa sababu ya muda, pengine Sheikh Oyolo inaweza ikawa ni mmojawapo wa watazamaji wa Zamyl TV, pengine anaangalia sasa hivi, na ungependa kumshauri nini au kumwambia jambo gani?
Naam, ushauri wangu kwa Sheikh Oyolo ni kuwa nampatia neno hili kuwa asikuwe mtu tartaran, yani mtu wa kupayuka payuka, wa kuongea ongea kila neno analipata anaongea bila kulifanyia utafiti wake. Sawa, apunguze hiyo domo kaya, nazungumza hivyo kwa ufupi, apunguze ile domo kaya kabla hajaongea kitu, aone je, kitu ambacho kwamba nitaongea kwa umma kitakuwa na athari ipi.
Tayeb.
Pili, ambayo nitamuhusia kwa Sheikh Oyolo awe na heshima, kwa sababu ile klipu nilipoisikia alifika kiwango sasa yule Sheikh Khalfani hamuiti Sheikh, anatumia jina tu Khalfani tu, yaani anaona mtu wa kawaida, umeelewa?
Tayeb.
Ni mtu tu, ndio Sheikh Khalfani mtu wa kawaida, umefahamu? Lakini sasa tunaomba ile heshima awe nayo, umeelewa?
Anzili nasa manazilahum. Naam.
Na ni vipi itakuwa ni yeye tu Sheikh Othman Oyolo kila wakati, kila wakati Nadhani mna history kubwa watu wa Busia.
Naam.
Hii ni katika kuongezea, mna history kubwa sana watu wa Busia. Utakuta mambo mengi yanayotendeka Busia ni Sheikh-Athman Oyolo.
Naam, shekhe, kuna clip nyingine ya shekhe wetu Sheikh-Athman Oyolo akiweza kuzungumza katika ile clip yake akiwa pale Masjid Bugengi akisema kwamba katika wasomi Busia wako wengi, lakini wengine hawafahamiki, mmojawapo akiwa ni yeye, akisema kwamba yeye amesomea Azhar kule Cairo, Misri. Ni chuo kikubwa sana katika misingi ya Kiislamu, dini ya Kiislamu, kama amesoma Azhar na ni chuo ambacho kimetoa mashekhe wakubwa wakubwa, na ni chuo East Africa. Tukizungumza chuo cha Kiislamu cha dini ni chuo kikubwa sana kusema Azhar cha Misri. Sasa sijui hiyo klipu pengine una la kuzungumza moja hapo, unasema alisema kwamba mimi nimesoma Azhar kwa taarifa yenu, lakini hawatambuliki kama ni wasomi Busia.
Naam, mashallah. Wajua Azhar ni mingi
Naam,
na msomi huwa hajisifu,
naam,
msomi hutambulika. Mtu kama kasoma Azhar tutajua kuwa ukasoma Azhar. Sasa yeye aja atuambie ni Azhar ipi, kwa sababu Tanzania kuna Azhar, fahamiana, Mombasa pia kuna Azhar, sawa.
naam.
Kwa hivyo Azhar ziko sahihi, Azhar ya Misri.
Lakini yeye akisema amesoma Azhar ya Misri na Cairo kule Misri.
Sasa aje atuambie sisi ama atuite sisi vijana ambayo tulisoma na ni vijana wa Busia, aje atuambie alikaa miaka mingapi Azhar ya kwanza. Pili, alisomea nini haswa kule Azhar? Ni mutakhasis wa kitu gani? Sababu Azhar ni university shekhe, na ni chuo kikubwa sana, na mtu akitoka pale, mtu anatoka ni mutakhasis, ima ni wa lughatul arabia, ama ni wa sira, ama ni mtu wa ahadith, ama ni mtu wa ulumu kadha wa kadha.
Inafahamika sana.
Sasa yeye haswa alisomea nini? Tatu, atupatie karatasi yoyote, digirii, sawa, digirii, maana kile ni university shekhe, digirii ya kuonyesha mimi nimetaharaj Azhar, digiri yangu ndio hii hapa. Ndio sisi watu wa Busia tafahamu kweli tuko na nani na msomi, masha Allah. Lakini bila hayo shekhe, bado
Kwa hiyo kwa msingi huo ukitamka hivyo kwamba yeye hajafika, hajasoma Azhar. Kwa kauli yako ukisema kwamba atuletee degree na makaratasi na mambo mengine, ni kama huna imani
na tashwishi na hilo jambo.
pengine katika jambo gani?
Huenda alifika, weza ukafika Misri shekhe, ukapanda ndege ukafika Egypt shekhe, Misri kule ukajoin kile chuo vizuri sana, kumbe ukamaliza mwaka mmoja shekhe, ukafukuzwa kupo, ukakaa huko kwa miaka miwili ukafukuzwa.
Lakini ulisikiza vizuri hiyo clip ya shekhe, pengine tutaiweka pia mtazamaji hapo aweze kuitazama.
Nilisikiza kuna pahala pa Azhar kuwa ye ni msomi wa Azhar, sawa, ye ni msomi wa Azhar lakini hatambuliki, sawa, hatambuliki kama yeye ni msomi wa nini wa Azhar.
No. Tayib, hiyo clip tayib. Wa Azhar.
Ndio unaweza kusema weza utatambulika baada ya kuwa stakabadhi zako ziko wazi, sawa, utatambulika.
Kwa hiyo sasa, kwa maana kwa mantiki hiyo kwamba sasa Sheikh-Athman kufahamika kama ni msomi na miongoni mwa washekhe wa Busia, aweke makaratasi juu ya meza ya Azhar.
Na aweke makazi ya meza kwa jamani, mimi ni msomi, ona makaratasi yangu shekhe, nilitoka hapa nikatoka pale nikatoka pale nikafika hapo na nikamaliza Azhar pale kulia.
Lakini kuna madrasa zingine hazitoi certificate bali zinakupa karama. Ustadhi anaweza kwambia, anaweza kutemea mate pu, bismillah na uende, na inakuwa hiyo ni jazaa na kujazia, pengine ikawa pia ni mojawapo ya jazaa aliyopewa na maustadhi kutoka kule Misri, alitemewa mate na
Sasa wewe shekhe, ndio nakwambia uweze ukafika Azhar ikawa wewe hausomi chuoni, lakini unakaa msikitini. Kuna watu aina hiyo.
pengine sasa na
Uweze ukawa umefika Misri ukatoka ndege hapo ukapanda ndege, tukajua mwana mtoto wetu yuaenda kusoma Misri, na kumbe kule usichukuliwe kwa ile university, ubaki wewe wa kukaa kwa misikiti kusomeshwa na mashehe wale pale msikitini, kuvia duruza msikitini pale na mkuu eiwa, na unamaliza miaka zako miwili unarudi.
alaka hizi.
Sawa. Kuna watu kama hao.
Kwa sasa wanataka sasa shekha tuambie amesoma chuoni au amesoma alaka ya misikitini.
Aiwa, ehe, mimi nitafurahia roho yangu itakuwa bardan, masha Allah, wakati Sheikh Oyolo atakapoleta makaratasi Especially kwa Zamyl TV, na akuletewe Zamyl TV makaratasi haya, akamwambia ndio haya, umeelewa? Hapa Kenya nilisoma darasa fulani, nikatoka nikamaliza idadia ama primary ibtidaia, nilimaliza madrasa fulani, ndio hii certificate yangu, shahada ndio hii ibtidaia.
Mashallah.
Upo shaka wangu?
Tayib.
Ya pili nikajoini mutawasit, sawa, madrasa fulani, ndio nikamaliza mutawasit.
Naam.
Ya tatu nikajoini thanawi, maanake mutawasit miaka 3, nikaenda thanawi miaka mingapi?
Tayib.
Minne. Nimemaliza thanawia, certificate yangu ndio hii. Sasa baada ya hapo kumaliza Kenya, ndio nikaenda wapi? Egypt, ambaye ni Azhar. Nimekaa huko Azhar miaka kadhaa, digrii yangu ndio hii. Sheikh, hapo nitakuwa na heshima kubwa sana, maanake umeanzia chini ukienda, lakini si sheikh, usiende kudakadaka.
Mashallah, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, kwa hakika ni maneno mazito sana na Sheikh Abdul Hakim almaarufu Sultan kwa Sheikh Athman Oyolo. Kwa hiyo Sheikh Athman Oyolo, pengine unakuwa unatizama klipu hii au video hii kupitia TV yako Zamyl TV Nuru ya Imani, Sheikh akisema kwamba hapa endapo unataka kutambulika wewe ni msomi, nafikiri wasomi pia kutambulika sasa hivi nchi hii ya Kenya na hata nchi zingine, utakuomba hata kazi ya kufagia lazima uonyeshe certificate kama ni ya form 4, ni ya class 7, na sasa hivi huku imeingia mambo ya CBC. Kwa hiyo Sheikh Athman Oyolo nafikiri tutaweza kumtafuta na yeye pia aweze kuzungumza katika haya aliyozungumza shekhe hapa, kama anakuwa na makaratasi yoyote au huko Azhar alisoma ni chuo cha aina gani. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, usisahau kusubscribe pamoja na kushare na usikose kufuatilia vipindi vijacho na klipu zijacho ambao kwamba ni kupitia TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani. Mpaka hapa niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa, maa salam.